Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
WANANCHI KATIKA MAENEO YA VIJIJINI WAMETAKIWA KUIBUA MBINU MBALIMBALI ZA KUJIONGEZEA UCHUMI KATIKA NGAZI YA KAYA ILI KUKABILIANA NA CHANGAMOTO ZA ATHARI YA MABADILIKO YA TABIA YA NCHI. WITO HUO UMETOLEWA JIJINI DODOMA KATIKA MKUTANO WA WADAU WA KUWASILISHA MATOKEO YA AWALI YA UTAFITI WA ATHARI ZA MABADILIKO YA TABIA YA NCHI KATIKA MAENEO YA VIJIJINI NA MIJINI NA MRATIBU WA MRADI HUO PROF. Pius Yanda.
Kwa hiyo mkutano wa leo unalenga kuwasilisha matokeo ya awali kwa wadau, na tunachoamini ni kwamba tafiti za siku hizi lazima ziwe ni tafiti shirikishi ili kwamba wadau wawe sehemu ya utafiti katika kutoa mawazo, mapendekezo ili kuweza kuboresha zile taarifa ziwe na ambazo siku ya siku zitaweza kuwa na umuhimu katika aidha kuboresha sera zetu au kuweza kutoa mwelekeo wa ni jinsi gani wananchi waweze kukabiliana zaidi na mabadiliko ya tabia nchi kwenye maeneo ya vijijini.
KWA UPANDE WAKE MKURUGENZI MSAIDIZI IDARA YA MAZINGIRA KUTOKA OFISI YA MAKAMU WA RAIS MHANDISI CATHERINE BAMWEZAKI AMESEMA SERIKALI ITAENDELEA KUSHIRIKIANA NA WADAU MBALIMBALI KATIKA KUKABILIANA NA ATHARI ZA MABADILIKO YA TABIA YA NCHI.
Mradi huu unafahamu unatekelezwa katika vijiji vya Itigi kule na Mbulu ambako ni sekta ya rural, lakini urban sector rural. Kwa hiyo tunafahamu changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, tumewahi kuzisikia hivi karibuni kule Manyara, lakini na maeneo mengine. Kwa hiyo huu mradi nadhani umekuja kwa wakati mwafaka na unaweza kusaidia namna ambavyo wananchi wanaweza waka adapti au wakahimili zile athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo tayari zipo zimetokea na tunaishi nazo.
Nao baadhi ya watafiti kutoka katika mradi huo wakiwasilisha matokeo ya awali wameshauri mbinu za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi katika maeneo ya vijijini.
Kwenye mojawapo ya maeneo ya kutoa mapendekezo ni kuangalia namna ambapo sasa huu mwingiliano unakuja kuwa na manufaa zaidi kwa jamii. Ni namna gani unaweza kuinufaisha jamii, hususani sasa hivi kwa masoko. Tumebaini kwamba sasa hivi serikali imekuwa sikivu, imebadilisha mfumo ule wa uuzaji holela wa mazao na imeleta mfumo unaitwa stakabadhi ghala. Kwa hiyo wakulima wanauzia kwenye ghala. Vyama vya ushirika hivi sasa hivi vimesogea. Kwa hiyo ni namna ambavyo tunajaribu kuangalia, ndio maana nasema kwa sababu ni endelevu, kuna mengi zaidi tutakuja kuyatoa mwishoni.
Na hii mwisho wake inatuambia kwamba jamii hazifanani. Japo wote wanaathiriwa, lakini hazifanani na hatuwezi kutumia uzoefu wa kijiji A kutatua tatizo la kijiji B. Lazima tuwajue kijiji B wana tatizo gani, tuwatibu wao kwa tatizo lao, na sio kutumia solution ya kijiji A kutibu tatizo la kijiji B kwenye upande wa mabadiliko ya tabia ya nchi.